Defenders bwana. Sasa ona huyu anataka kuachana na mtu wake. But who am I? I'm just a servant of the people inside chamber. Cha tumpigie nani ukiachwa chika on this Monday. Betty hai. Cha tupigie Betty. Haya. Cha tumtafute Betty tujue shida iko wapi.
Fanya nchizi mimi leo unaitwa nani? Unatokea wapi? Nairobi Mombasa Kisumu, niambie gani Nairobi umekuja na nani? Nipe namba ya simu za pia tafadhali.
Halo, naongea na Betty?
Yeah.
Habari ya jioni mami.
Poa.
Uko aje?
Uko fiti.
Una sauti poa gosh. Oh, uko tu kwa hao.
Asante. Haya, niko nimetulia tu.
Mbona una sound uko so discouraged na life? Ni nini mbaya mami? Umeniandika SMS kwenye ukiachwa chika. Ukaniambia unataka kuachana na mzee wako. Ni nini mbaya mami? Talk to me. This is Dr. Frank kutoka Radio 47 Chamber.
Aha, so huyu boy is like alikuwa bwana yangu but tulipata December nikaenda home ushago.
Okay.
So kuna vitu zenye alikuwa anafanya chini ya maji but sikuwa anazijua ni gani. Until there is a time kuna kadema hapo. Sijui ni mdema ama kadema, I don't know. Alini confront kwa watu then akanipiga.
Dem alicontrol kwa watu, aliconfront mbele ya watu.
Yeah.
Uko ushago ama hapa Nairobi?
Sasa huku Nairobi, hiyo time nilikuwa huko Nairobi sasa.
Hapo akakuchapa?
Eh.
Alikuchapa mbele ya watu?
Yeah.
Oh my God, mami. Ehe, na alikuwa anakuambia reason ni nini?
Alikuwa ananiambia na date chali yake.
Chali yake mwenye sando chali yako pia.
Ndo bwana yangu.
Ndo bwana yako actually.
Na mtoi na yeye.
Huyo dema hakuwa anajua kwamba that your guy is married.
Yeah.
Hakuwa anajua kabisa.
Alikuwa amemdanganya yeye hana bibi.
Alikuwa amemdanganya huyo dem.
Yeah.
So na huyo dem
Alikuja aka realize vile alikuja akaambiwa, so akangoja time fulani tu nilikuwa natoka mambo zangu hapa na pale tukapatana. So ile kunianza kuuliza maswali, I mean kakwa so hash nikamuuliza, kwani una date bwana yangu? Saa akanipiga and I went back home hiyo time, nikarudi kwa nyumba. So yeye alikuwa kwa hao na nilikuwa hata nimefura. He was like, umefura juu ya nini? But mimi sikumwambia kitu yoyote. Mimi nikanyamazia tu hizo story.
Alijaribu kufanya first aid?
Eh.
Alijaribu kufanya first aid?
Hapana. Sasa hakuwa hata concerned na nini iliendelea. So hata hiyo ndo ilinibore zaidi. Like after nimemwambia tu mimi niko sawa, kuna kitu imehappen, yeye pia akatulia tu. Like hiyo story tu ikaisha. So I was waiting this day, one of these days, like ndo hiyo time sana nikapata hiyo chance ya kwenda home. Mimi nikapaka kila kitu nikaenda na mtoi. So yeye hajui kama mimi nilishajitoa kwa hii story yake. Anashinda kunipigia sijui nini nini na mimi sidai hizo stories.
So wewe unataka nimpigie nimwambie you are done, akiachwa achike?
Yeah.
You don't want to go back at all.
Yes.
Are you sure about the decision?
Mimi sitaki.
Are you sure about this decision, mama?
Yes, sana. Sitaki ashinda kunipigia masimu kila saa.
Oh my God. Haya.
Alafu akifanya makosa, ukimuuliza kwa nyumba anakupiga. What's that? Nani sahi Vipi?
So, anakuchapa pia as well? Anakuchapa pia?
Yeah.
Oh mama. Aya. Shikilia tu hapo tumpigie basi, don't hang up, eh?
Aya.
Alafu usiongee, mimi nitakwambia time ya kuongea. So wewe utakaa tu usikize, sawa sawa?
Sawa.
Aya, wacha tumpigie. Tumpigie. Hii mwanachemba, nimewambia mara mingi but mambo ya kupiga avocado zenyu ni tabia mbaya. And you guys are not listening. This is a failure. Bure kabisa, wacha tumpigie. But wacha kwanza tusikie his side of the story. Niambia anaitwa Francis, eh?
Yeah, Francis.
Haya, wacha tunampigia.
Hello. Oh, hajachukua bado.
Hello.
Hello Francis.
Eh,
Habari ya jioni.
Mimi niko vyema, labda wewe.
Niko sawa kabisa. Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Eh.
Sijui kama nimepata wakati tunaweza ongea.
Ah, mimi naweza ongea, niko na madakika chache.
Kuna dakika chache eh?
Eh.
Sasa ningekuuliza, unajua msichana anaitwa Betty?
Eh. Eh, huyu ni mrembo wangu.
Ni mrembo wako eh?
Eh, wewe unamjua aje?
Wewe si utulie kwanza, sasa unaniuliza namjuaje? Si wewe utulie. Wacha mimi, mimi ndio nimekupigia, relax, usibabaike.
Sawa.
Mmejuana miaka ngapi ama kwa muda mgani?
Ah, inaitwaje? For around 2 or 3 years hivi.
2 or 3 years eh?
Eh.
Oh, na mko sawa?
Ah, si kabisa. Ni unajua tu ni mambo ya ndoa tu.
Nini ilifanyika? Niambie ndugu yangu. Mimi ni mwanaume kama wewe, mimi ni chairman wa chamber. Nielezee shida ni nini?
Eh, bwana daktari, ni hivi.
Eh.
December alienda nyumbani na alienda na mtoto wangu.
Okay.
Tena masaa kuyoyoma na shanga mtu akuji home bana.
Eh? So mpaka sasa hajakuja?
Mpaka sasa hajarudi, nampigia simu hataki kushika. Kidogo kuna wakati nilimpigia akaniongelesha vibaya tu.
Alikwambiaje?
Eh?
Alikwambiaje?
Alinitusi akaniambia mimi mwanaume mjinga, siwezi fanya kitu, mi sijui kuwajibika kama mwanaume, sijui nini, anaenda na mtoto na arudi.
Oh, kwa sababu unajua mimi ameniambia ameniandikia kwenye Ukiachwa Achika.
Eh. Eh.
Na akaniambia kwamba kuna siku alichapwa na msichana mwenzake kwa barabara.
Eh.
Na alichapwa vibaya sana, kurudi nyumbani ukamuuliza kwa nini amechapwa. Unakumbuka hiyo siku?
Eh, nakumbuka, si aliniambia alianguka.
Ukweli ni kwamba alichapwa. Na alichapwa na msichana ambaye hakuwa anajua kwamba ati wewe uko na bibi.
Hey.
Sasa alifikiria ni rival. Sasa alichapa bibi yako vibaya kuja nyumbani, wewe hata hukushughulika. Anasema wewe hata hukushughulika kabisa.
Ay, kwani mimi ni malaika nijue umechapwa na uniambie umechapwa?
Badala si anasema hata first aid, lakini ndugu yangu hata bibi yako kuja first aid nyumbani, hata hukumfanyia first aid. Kwani wewe una roho gani wewe ndugu yangu? Anasema you didn't even care at all. Ni ukweli?
Ah, si nilitaka kumsaidia, amekasirika, akajifungia kwa bafu, sasa nitafanya nini?
But did you care at all to know if she was okay? Because it is your responsibility as a man to make sure that your woman is okay.
Nimuuliza kako sawa, hataki kujibu.
So swali nakuuliza ni hii.
Eh.
Are you cheating on her? Are you a cheater?
Hapo awali kulikuwa na mtu.
Ehe.
Eh.
So kwa hivyo kwanza cha kwanza una admit you are a cheater.
Ilikuwa kibahati mbaya.
You are a cheater.
Ah, sikatai.
Ilikuwa kibahati mbaya.
Eh.
Hey, mwanaume mtu alituzaa hata hatujui. Yaani ulicheat by mistake.
Haikuwa kupenda kwangu.
Ulichukua mtu by mistake, ukapeleka kwa room by mistake, ukazima stima by mistake, ukatoa yeye bra by mistake, ukafungua zip yako by mistake, ukasimamisha mstelespendes by mistake, ukaligidishi by mistake, ukapiga nduru, ukatoa jasho by mistake. Francis.
Yeah.
Ah, hapana bwana. Hii vitu kama hata kama kuna mtu kuna vile unacheza hii kitu bwana. The main woman must always be respected. Number two, kwa hivyo unasema ilikuwa one time. Hiyo ndio unasema.
Mimi nasema ni one time.
Kwa hivyo hauko na huyo msichana tena. Huyo avocado uliachana mambo yake.
Niliachana mambo yake.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Mlikuwa pamoja for how long chini ya maji?
3 months.
3 months.
Eh.
Ni nini ilikupendeza kwake yenye mke wako hakuwa nayo?
Kuna tu venye
Kuna nyashi.
Akikutongoza si kama huyu.
Nasema mke wako ametulia, amerelax.
Amerelax sana bana.
And have you had this conversation with her? Have you told her? Have you talked to her?
Kazi inanifunga, wakati wa kuongea napata amelala, ama mimi nikishaingia nimechoka kazi, hakuna wakati wa kuongea.
Sasa na makosa ingine ndugu yangu. Mbona unachapa bibi?
Hadi ni daktari ni hivi.
Nakusikia, I'm listening to you.
Mimi ni mwanaume na lazima niheshimiwe.
Okay.
Sasa mimi sijakataa kumsikia. Lakini ukishaingia unanisukuma sukuma, mwili tu ina react tu.
Anakutusi ama anakufanya nini?
Alinisukuma akiongea, si aongee tu, kani kupiga kelele nimemruhusu apige tu kelele yake. Lakini ukishanisukuma,
Unasema kwa madharau na mdomo ni loose.
Ni madharau tena, mdomo iko loose, ikabidi tu nimzimishe tu na kofi.
Umemchapa mara ngapi?
Si mara, ni hiyo tu mara moja, lakini ameshinda tu akiingiza kila wakati, oh sijui nini, ama utanichapa ama utanichapa.
Bro, ukiweza kuchapa wife, eh? Toka nje ya unajua uzuri ya hasira yetu kama wanaume, yu panda inapanda haraka inashuka haraka. Hata mimi niko na hasira mbaya sana. Mimi yangu ni mbaya. Basi je kile wife mkono. Mimi hutoka nikijam, natoka naishia. Nazunguka 30 minutes nimerudi. Nimerelax. Una get?
Nakupata.
Kwa hivyo hapo bro kuna makosa. Hao watu huwezi pishana na, wacha nikwambie. Huwezi pishana na mtu emotional kukuwa emotional. You cannot compete with a woman being emotional. They are already emotional. Hiyo ndio PhD yao. Huwezi bishana na dem na kwa mdomo, kurusha na mdomo. Hiyo ndio PhD yao. Hao ndio wanajua kurusha na mdomo.
Najua pia tunatukula stress huko nje kazini.
Kaa tu huko mpaka ishe. Rudi kwa hao kama umechill, umerelax. So now as I finish up, sababu na need kumaliza. Bana, nataka usikize Radio 47 Chamber 103.0 Nairobi. Usikie kenye wanaume wanakuambia. Because naweza kuchukua simu kadhaa na nisome SMS kadhaa. But the main message I've been called to deliver, shida ni simu tu kidogo iko na shida, but the message that I've been called to deliver is ukiachwa uachike, and she has told me to tell you that you should start moving on. Sahau mambo yake kwa sababu yeye arudi na amefunga chapter yenu. Amesema yeye hatapigwa tena, amesema hatapigwa tena, hatapigwa na wanawake wengine kwa street. She's done and tired and dusted and she's gone.
Ni sawa basi, nimekubali.
Umekubali?
Lakini lazima nione mtoto wangu mimi.
Basi hiyo mambo mengine mtaita wazee muongeleshane. Sawa sawa. But kwa leo Francis, ukiachwa achika. Have a good night.
Sawa sawa daktari.
Hey. Hey. By mistake. Hata sisi wenyewe hatujuangi kujitetea wanaume. At times we don't know how to defend ourselves. 0719 739487 kwenye WhatsApp na kwenye SMS ni 24047. Talk to me. Oh my goodness. Tonight ukiachwa chika, Betty versus Francis.